Ni kusalimu rafiki yangu popote ulipo na unapoendelea kusikiliza. Leo tuna topic na topic ya leo tunaenda kuangalia unapoota ndoto moto unateketeza moto, unaona moto unateketeza kitu ina maana gani? Au unaona moto unawaka ina maana gani? Sasa ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari ule wa 14 mpaka 16, Mungu anaongea kupitia ndoto na maono. Sasa lakini pia ukisoma kile kitabu cha Yeremia 23:29, maandiko yanasema neno la Mungu ni moto, neno la Mungu ni moto. Lakini ukisoma Waibrania 12 mstari wa 29, maandiko yanasema Mungu wetu ni moto ulao. Lakini pia ukisoma kitabu cha Waibrania 1:7, maandiko yanasema Mungu anatufanya kuwa miali ya moto. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya 43:1 mpaka 3 mpaka 5, anakwambia ujapopita katika moto hautateketea. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka 14, tunaona Musa pale anaona kijiti cha moto kinawaka moto lakini hakiteketei. Kwa hiyo kuna maana mbili hapa kwenye moto, kuna upande wa positive na negative. Upande wa positive, unapoona moto labda unateketeza vitu vibaya au adui au chochote kile kisichofaa, labda unaona ni viumbe, labda ni wadudu, unaona moto unateketeza, ina maana ni neno la Mungu, ni Mungu mwenyewe anaondoa kila vikwazo, vizuizi na changamoto kwenye maisha yako au matatizo kwenye maisha yako au mbele yako. Lakini ukiona moto unateketeza kichaka, jua Mungu anaondoa kikwazo mbele yako. Ukiona moto unaunguza kitu chako cha thamani, labda nguo yako, nyumba yako, gari yako, ina maana huyo ni adui anayetaka kuchinja, kuiba na kuharibu. Ina maana huyo ni shetani anataka kuondoa furaha yako, labda kama ni gari anataka kuharibu hatima yako, kama ni nguo zako anataka kuharibu heshima yako, kama ni viatu vyako anataka kuharibu nafasi yako au cheo chako. Lakini pia kama anateketeza mtoto wako, ina maana unaenda kupoteza uzao au kupoteza baraka zako. Kama anateketeza matunda yako, ina maana unaenda kupata hasara na kupoteza baraka za Mungu. Kwa hiyo na vitu kama hivyo, angalia kama moto unaunguza vitu vibaya, basi jua ni Mungu anakusaidia. Yule ni Mungu, ina maana ni Roho Mtakatifu mwenyewe anaharibu kazi za Ibilisi. Lakini kama moto unaona unaunguza vitu vizuri, wewe jua kile kinachoungua, kila kinachoungua ina maana kina maana kiroho. Kwa hiyo ni shetani yule anayechinja, kuiba na kuharibu. Kwa hiyo utajua namna ya kuomba. Kama ni vitu vizuri, unaona unamshukuru Mungu kwamba hakika shetani ameamini, unamshukuru Mungu kwamba Mungu yupo anaharibu kazi za Ibilisi kama anaunguza vitu vibaya. Lakini kama moto unaunguza vitu vizuri, basi unabidi uharibu kazi za Ibilisi za kutaka kuharibu maisha yako na kila kitu chako. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.